Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.
Walikuwa kupata nakisi ya takriban bilioni 152 na mali za mfuko zimekuwa zikipungua kutoka trilioni 1.2 mpaka trilioni 1.1, sasa kwenye trilioni 1.09. Kwa ukiangalia trend ya mfuko wenyewe hata mtaji umepungua toka trilioni 1 mpaka bilioni 700 na kitu. Ukiangalia trend ya mfuko inavyokwenda haileti sura nzuri katika uhai wa mfuko. Lakini la pili, mtafahamu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina mkakati wa kutengeneza bima ya afya kwa watu wote, na tungetegemea kwamba hii bima sheria yake ikipita bungeni, NHIF ndo wanaweza kuwa custodian wa kusaidia wananchi wote kupata bima ya afya. So ukiangalia trend ya utendaji wake vis-a-vis na jukumu walilonalo, kwa sababu sasa hivi wana wanachama 1,350,000, wameongezeka kutoka 1,050,000 kwa kipindi cha miaka hii miwili mitatu toka 20 June mpaka 2022 June, inaonyesha kwamba ufanisi unazidi kama kusinzia. Kwa hiyo kamati imekutana nao, tumekuwa na discussion ndefu, nadhani wote mmeona kwamba ni moja kati ya vikao vimekuwa virefu kwa vikao vingine, lakini yako mambo ambayo tutawasilisha kwenye ofisi ya Spika kwa ajili ya kuona njia bora zaidi ya kuweza kushauri serikali katika kuhakikisha kwamba shirika hili linakuwa na aina fulani ya utendaji ambao tutaona kwenye miaka ya fedha ijayo hizi nakisi zinaondoka. Na nakisi ni nini? Kwamba wanachokusanya ni kidogo, wanachotumia ni kingi. Sasa sababu zinazotolewa nyingi hazionyeshi ile sura.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.